Hapana. Mwalimu, tufanye nini? Mvua imenyesha muda wa siku 3 sasa na hatufanyi kazi, tutakufa na njaa.
Angalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala wavuni, lakini Bwana yeye huwalisha. Je, ninyi si zaidi ya ndege? Msisumbuke na chakula kwamba mtakula nini, mtafanya nini. Yeye Mungu wa mbinguni ndiye atakayewapeni ninyi chakula.
Na mavazi je, tutavaa nini?
Jifunzeni kwa maua ya kondeni, hayo hayafanyi kazi wala hayasokoti, lakini Bwana yeye ameyavika. Basi nawaambieni, Sulemani pamoja na fahari yake yote hakuwahi kuvikwa kama maua ya kondeni. Ninyi si bora kuliko maua ya kondeni? Yenyewe hukua yakanyauka, baadaye yakachomwa motoni. Basi msisumbuke na mavazi ya muda, mwaminini Mungu, mumuishi yeye, atawavika kwa wakati wake.
Lakini makato yamekuwa makubwa sana ya biashara na kodi, ndio. Ya, tunatozwa kodi kubwa nyingi sana.
Na waambieni, ya Kaisari mwachieni Kaisari, na ya Mungu mwachieni yeye Mungu. Msisumbuke na namna ya dunia hii.
Tunafaa tuukomboe wakati. Tutakwenda na mvua hii, watu wa Bethsaida wanatusubiri.
Twende.
Yeah.
Basi twendeni moja kwa moja mpaka Galilaya.
Okay.
Sawa.